Leo tuko naye Melvin Onyango, kidato cha tatu, washindi. Leo hii Melvin, utatupakulia nini?
Nawaletea maudhui katika tamthilia Bembea.
Naam, karibu tuwakilishie.
Katika tamthilia Bembea tunapata maudhui. Maudhui ya kwanza ni maudhui ya mgogoro, wakati ambapo Yona anaingia nyumbani anampata mkewe Sara akiwa amekaa hajamwandalia chakula. Maudhui ya pili tunapata ni maudhui ya utu, pale ambapo Sara anampigia Dina aje akampikie nyumbani. Maudhui ya tatu ni maudhui ya utamaduni, pale ambapo Dina anamwelezea Sara kuwa mume wao hawawezi wakaingia jikoni. Bembea. Maudhui ya nne ni maudhui ya ubabe dume, pale ambapo wanakijiji walimwongelea Sara vibaya wakati alishindwa kupata mtoto wa kiume. Maudhui ya tano ni maudhui ya elimu, pale ambapo Sara alijikakamua kupeleka wanawe shuleni. Hayo ndiyo maudhui katika tamthilia ya Bembea. Asanteni, nimemaliza.